Afisa elimu kata ya Kilongwe VENANT MWAKALINDILE amesema tatizo la ujauzito kwa wanafunzi wa shule hiyo inatokana na vishawishi wanavyokumbana navyo wakiwa njiani, kwani hulazimika kuanzisha mahusiano na waendesha vyombo vya usafiri maarufu bodaboda ambao huwarubuni kwa kuwapa lifti wakati wa kwenda na kurudi shuleni.
Kuna bodaboda ambao wanavizia humu njiani watoto wanaporudi, hasa kipindi kile cha vipindi vya jioni. Kwa watoto wanaporudi, bodaboda wanawachukua, mwisho wa siku wanawabaka njiani. 2023 mimba zilikuwa 6 kwa upande wa sekondari, na mwaka huu 2024 mimba zimekuwa 2 mpaka sasa hivi. Hatujui zitaisha mpaka mwaka huu unaisha zitakuwa ngapi. Lakini uwepo wa sekondari hii itapunguza, na uhakika itapunguza, kwa sababu itapunguza umbali na pia itapunguza hata hizo mimba, kwa sababu watoto hawatatembea kwa muda mrefu.
Kufuatia tatizo la mimba na umbali mrefu wanaotumia wanafunzi kufika shuleni, mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia QS OMAR KIPANGA amesema tayari serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya katika kijiji cha jimbo ambapo itakapokamilika itasaidia kupunguza wanafunzi kutembea umbali mrefu ikiwemo mimba za utotoni.
Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha tayari. Hivi ninavyozungumza fedha milioni 528 imeshaingia hapa katika wilaya yetu ya Mafia, imeingia katika shule yetu ya sekondari ya Kilongwe kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari katika kata yetu ya Kilongwe. Sasa tumeangalia jiografia ya kata ya Kilongwe, tumeangalia umbali wa vijana wetu wanavyotembea kutoka kijiji cha mwisho. Tumeamua kwa kauli moja kushirikiana na vijiji hivi kwamba shule ije kujengwa katika eneo hili la hapa jimbo. Kwa hiyo shule yetu itajengwa. Leo tumekuja kwa ajili ya ukaguzi wa eneo hili. Tuwashukuru sana wananchi, wamepokea vizuri. Tayari usafi wa eneo hili zaidi ya eka 7 umeshafanyika. Tunataraji mpaka kufika mwezi Disemba hii 2024 shughuli zote za ujenzi ziwe zimekamilika, ili itakapofika Januari 2025 shule hii iwe imepata usajili na watoto wetu wa maeneo haya ya vijiji hivi wote wanaotoka huku waweze kusoma katika eneo hili, na wale ambao watakuwa tayari wako kidato cha pili, kidato cha tatu tuweze kuwahamishia hapa.
Tunawapongeza sana Mheshimiwa Mbunge, tunampongeza zaidi mara zaidi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rahisi na rahimu wa kisiwa chetu cha Mafia. Na sasa tunamhesabu Mama Samia Suluhu Hassan kama ni mkazi katika wilaya yetu ya Mafia kwa kazi kubwa ambazo anazotufanyia. Kwa Chama cha Mapinduzi kinatembea juu ya maneno yake. Mheshimiwa mbunge ametembea juu ya maneno yake ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ili kuondoa kero kwa wananchi mbalimbali katika maeneo yao. Ujenzi wa shule ya sekondari hii ni kuondoa kero kwa wazazi, lakini pia kuondoa kero kwa wanafunzi. Sambamba na hilo, tukikijengea heshima Chama cha Mapinduzi.
Wananchi wa eneo la jimbo wamepongeza jitihada za serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wa kutoa fedha hizo kwa ajili ya kuanza ujenzi huo ambao utasaidia kupunguza mimba za utotoni pamoja na hatari ya kupata maambukizi ya VVU.
Kwa hiyo itawasaidia sana kama uzalishaji na mimba za utotoni, kupata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, tunampongeza rais wetu na mbunge wetu Kipanga.
Maana hivyo wanapata tabu, mara waende kwa miguu, mara gari, mara basikeli, adhabu moja kwa moja. Lakini ikiwa hapa kidogo masafa mafupi, watoto wetu watapata kuwahi shule.
Nikiripoti kutoka Mafia mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.